Unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini? Mwaka gani? Rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua.
Usichokijua.
Utakijua.
Utakijua. Hello, mambo vipi watazamaji wa QTV Tanzania, kama unavyotujua humu ndani eh? Kama kawaida yetu ni siku nyingine tena tunawaletea kipindi chenu pendwa kabisa cha Usichokijua Utakijua.
Utakijua.
Yaani chochote kile ambacho unawish kukijua utakijua ndani ya QTV Tanzania.
Hapa hapa.
Yes, nipo na ndugu yangu bwana. Nipo na nani?
Karata, kona karata aka two ways, aka kantu, kantume, kanseme, kansingizie.
Aha. Yeah, kuniita Golden Girl au unaweza ukaniita Chiku, utakuwa umetisha sana sana.
Ya.
Yeah.
Leo kwenye Usichokijua Utakijua tutaangazia juu ya umuhimu wa kumposti mpenzi wako. Kuna umuhimu wowote wa kumposti mpenzi wako? Je, wewe unamposti mpenzi wako? Imekaaje hiyo kumposti kutomposti? Which is which?
Na kuna wale wanaposti wanaweka na kopa. Hivi hiyo tunaita ni posti au ni nini?
Yeah. Yani afu mkopa wenyewe akaweka usoni. Mtu haonekani. Tunaona miguu, tunaona neti tunamficha.
Unamficha nini?
Unamficha nini? Kwani sasa umemweka? Au mtu anaposti afu haandiki chochote?
Nini maana yake? Yaani
Which is, yani kwa nini uji explain kwamba umemposti nani, ni nani, una mahusiano gani naye? Kama ni kaka yako je?
au mjomba wako au RIP umeamua tu kuposti.
Au binamu yako? Au mtu kafa?
Yaani nyie watu ambao mna tabia za kuposti.
Au bosi wako kakuongezea mshahara umefurahi tu. Sema jimalize pale, my baby, my sweetheart.
Yaani weka shusha.
Shusha ese fulani moja ndefu watu wajue kabisa you are in love.
Yeah.
Milango imefungwa. Kwa hiyo tunachoenda kuangalia ni kwamba kuna umuhimu wowote wa kumposti mpenzi wako. Hicho ndicho kitu ambacho tutaenda kuangalia. I think tungeanza na bibi hapa kwa sababu ladies first, aanze kutuambia yeye anamposti mpenzi wake, na mimi nitakuwa shahidi kwa sababu namba yake ninayo, sasa zake naziona.
Yes, ladies first.
So akisema anamposti it means namuonaga. Akisema haposti tutajua. Kwa hiyo mimi nitaanza kuwapa tu ushahidi kidogo, hapo anatuongopea hapo vipi? Chiku, twende.
Kutokana na mada yetu ya leo jamani, mimi sioni umuhimu wote wa kumposti mpenzi wangu. Hiyo ni main kwanza, sioni. Alafu sababu inayonifanya nisione kuna umuhimu wa kumposti mpenzi wangu ni seme mi na yeye tumependana, si ndio?
Yeah.
Sasa yani ni kuposti ili kitokee nini?
Hiyo watu wakujue.
Watu wakisha kujua then what? Nini kinafuata?
Then haufuati, tunajua uko in love, hatukusumbui, hatukutongozi tena, hatukushawishi.
Jamani, swala la kumtongoza mtu au kuto kumtongoza ni mtu tu mwenyewe.
Okay.
Kuna watu wanatongoza wake za watu, kwani hawajui wengine wana pete hadi za ndoa. Mtu anakufuata kabisa, yani amejikoki kabisa, anaenda kumtongoza mke wa mtu.
Ajipanga Asa huko kwa mtu anayetongozwa Chiku inategemea, watu wanashindwa kuvumilia, unaona pisi imenyoka afu umeelewa, unaona hapa sio kweli.
Kwa hiyo na so swala hilo. Kwa hiyo yani ndio hivyo.
We kuna watu ujue. We
Sasa kwa nini ukamtongoze mke wa mtu? Haya, kama kumposti
duniani kuna watu hadi moyo hautaki, yani kabisa unaona Mungu nisamee tu. Naomba dada, najua umeolewa, pete naiona mkononi, lakini tafadhali hata niwe tu mshikaji wako. Akishakubali kwenye ushikaji ndio mambo mengine yanaanzia hapo.
sasa hiyo maana ya kuposti kwamba eti umposti mtu ili usifatwe haina, ni very minor point, yani haina uzito. Mimi naona tu wewe kama umempenda mtu, umemridhia mtu, mpostiane tu huko mioyoni, yani nyie mjiposti tu sehemu ambazo hazionekani. Kwani lazima tuone kama mnapendana?
Yeah. Hey, show them.
Wewe hamna bwana. Yaani mimi sioni kama eti ni kuonyesha kwamba yani mimi ndo napendwa. Alafu unajua kuna wale watu unakuta wanapost yani mtu, yani unajua kwenye status hizi tunaona mengi sana jamani.
Yeah.
Mtu anaposti sijui nilokupata, sijui anatiririka anatiririka hapo, kamposti na huyo bwana huyo. Kamwekea na hilo likopa likubwa.
Hataki aonekane.
Ehe. Afu kaandika maneno, kaandika maneno, kaandika.
Hapo ni kosa.
Mwisho wa siku anaanza kukuwekea mara vimoja vya kulia, mara si vimoja vya. Sasa wewe ushatuaminisha kwamba wewe unapendwa.
Na ulompata huyo huchomoki.
Ehe, ulompata ni very perfect man or whenever si hivyo.
Yeah. Yeah, okay.
Unakuja sasa hivi unaanza kutuambia Oh, nimeachwa. Oh, si nini, ndo unakuta mnatokea single again, si vitu ni vingi. Kwa hiyo usipo
Amingo sijui jamani, muda wote huko kwa mawindo tu. Unawinda tu.
kwa siku zote, yani hiyo ndo point yangu kubwa, kwa sababu status zinafutika.
Yes.
Ukimposti mtu moyoni afutiki.
Hapana. Personal mi nafikiri kama unampenda na yeye anakupenda na mnapendana, jamani, kwani tufichane? Yaani kwani tufichane kama mapenzi ya shule? Mi nafikiri no, kuna freedom ya kila kitu.
Yani onyeshaneni nyinyi.
Mi naamini kwamba kama mtu unampenda naye anakupenda, kwa nini usimposti? Ni birthday ya girlfriend wako, kwa nini usimposti? Unataka kumpost, yani nampost, yani na feel good.
Ukimposti nini kinatokea?
Unajua tukisema kupost hatumaanishi tu kwenye mitandao ya kijamii, maybe huko Facebook, Instagram, maybe status, hatuzungumzii huko. Hata ile tu kupita naye njiani, kwenda kwa washikaji kuwaambia this is my man, this is my girl.
Kumuonyesha. Washikaji wakimchukua demu wako utang'ang'ana, utaanza
No, yani swala kuchukuliwa hata kama usipomuonyesha. Kwanza ninapowaonyesha washikaji zangu kwamba huyu ni girlfriend wangu, it means hawawezi kuja kupita naye kwa namna yoyote wakikutana naye huko.
hamna bwana. Hamna, we hujawahi kukutana na washikaji wana, yani mshikaji anataka ale anapokula mshikaji wake.
Na hata lakini akifanya hivyo it means anafanya kwa siri, mimi sijui kwamba huyo anasema akazamiria ubaya, anankomoa, lakini tofauti na sijamwambia afu nimkute tu ameshachukua goma afu ananiambia mzee, mimi nilikuwa sijui, mimi ningeota.
Hamna bwana.
Kwa hiyo kama
Na huyo basi ulionaye hayupo sure na wewe.
sio kama hayuko shua. Sasa kama mtu huwezi hata kumposti, atakuwaje shua na wewe? Lakini mtu shamposti na kupenda wewe, mimi nakuposti. Na ndio maana wadada wengi hata wakaka wengi unakuta mtu anambembeza mpaka mpenzi wake ni posti.
Au wengine hawajiposti.
Mtu mpaka anatuma mpaka na caption posti uandike hivyo. Mtu haposti, nitakuposti, nitakuposti, unakuwa ugomvi. Mimi kwani nikuposti nini? Mtu akikupenda bwana anakuposti. Kwani sikuposti? Kwanza mimi napenda nimposti mpenzi wangu, watu wamjue, nipite naye, niende naye dinner.
Hamna bwana. Yaani mimi sioni kama ina mata. Alafu mkiachana
Tukiachana yameisha, si yameisha.
yameisha, lakini sisi huku nyuma ambao ulikuwa unatupostia umetuwekea picha gani?
Nyie huko nyuma kwani nyie hamwachani hadi? Nyie ambao mposani, mapenzi yakiisha.
Bora tuachane, tuachiane chini kwa chini.
No, mapenzi yakiisha yameisha tu.
Hamna bwana.
Yes, mapenzi yakiisha ameisha tu. Nimekupost ya kupost. Yakiisha ameisha tu. Alafu mapenzi yakiisha sio kwamba eti tunaweza tukaachana lakini bado tunapendana. Kwa hiyo kuna kurudiana, kuna kusameheana.
Hiyo inakuwa nini?
Na ndio maana uishi maisha. Yaani uko na mpenzi wako, unatamani umpost lakini unaogopa eti siku tukiachana itakuwaje. Kwa hiyo hauishi sasa, unaangalia watu.
Sio, atuangalie hapo kwanza.
Kwa hiyo Chiko, yaani wewe mpenzi wako uliokuwa naye. Kwanza una mpenzi.
Yes, na mpenzi.
Unaitwa?
Sasa jina yake la nini jamani? Nikisema jina yake si ndo nitakuwa nimeposti jina au?
Kwa hiyo ni nani? Yuko hapo ofisini au nje ya ofisi?
Hawezi kuwa hapa, yupo huko, yupo London.
Yuko London.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe okay, tuachie hapo. Tuachie hapo. Tuachie hapo. Jamani sikilizeni. Sikilizeni, anacheka. Anacheka kama mazuri lakini sio mazuri. Ujue njia ya muongo ni fupi. Okay. Tuachane na hayo, tusije tukaharibu kipindi. Ninachotaka kusema ni kwamba kama mtu unampenda, mposti. Na kama unaona kabisa huyu mtu kiposti hata kwenye peji yangu najisikia vibaya, sitaki hata rafiki yangu ajue au watu wangu waone, it means huyo mtu hakufai, sio size yako, una force.
Ndo ile unakuta
Kama ni njaa zako wewe hujapata your type, basi vumilia, pata your type ili uweze kumposti, kwa sababu utaishi kitumwa hivyo mpaka lini? Kwa sababu naona watu wengi ambao hawaposti wapenzi wao, 99% sio machaguo yao, maisha yanawalazimisha au waliomtaka hakumpata, yuko na huyo tu hapo kumkizi shida zake, kwa anaona mimi siwezi kumtambulisha.
huo hamna. Hapana.
Kwa hiyo yuko na mpenzi huku akipambana kumpata mpenzi wa maisha yake.
Hapana, mimi nakataa kwa sababu unapomposti mtu, tushashuhudia wasanii kibao. Anamposti picha nyingi, vocation kibao, ma location ya mapicha, sio kitu gani. Alafu sasa wakija kuachana wanaanza kupeana kazi ya kuanza kufuta.
Hey, si mapenzi.
Unaanza kufuta, unafuta ya nini?
It's a process. Ni process tulivyopendana. Kwanza hata unavyokutana na binti, unamuona anakuona, mnaonana. Unahisi kama unampenda hivi, naye kama anahisi kama anavutiwa na wewe hivi, mnaanza kuombana namba. Mnahisi kuwasiliana hivi kama tu mnasalimiana, mnasalimiana, mwisho wa siku mnaambiana. Labda mwanamume ndo anamwambia mwanamke. It's a process. Inaenda baadaye hivi, baadaye urafiki, baadaye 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 mapenzi, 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 njoo kwangu uje. Baadaye mmeshaenda, mmechanganya udongo wa Zanzibar na Tanganyika, imekuwa nchi moja kubwa ya Tanzania. Sasa muungano unataka uvunjike.
Sasa muungano unapotaka kuvunjika, kwanza kabla ya muungano kutaka kuvunjika, ule muungano wenu pale mkiunganisha pale, hamwezi kuungana peke yenu, lazima mtangazie watu, jamani, tumeshaungana. Ndio maana hata nchi zikiungana popote duniani lazima utoke waraka, nchi fulani nchi fulani nchi fulani zimeungana. Siku pia mgogoro unapokuja, listen, yani ni
Sasa hapo wewe umesema kwenye masuala ya kuungana, labda ungesema mtu kumposti mme wake, hiyo sio mbaya sana.
mahusiano ni mahusiano tu, unajua no, mahusiano ya mpenzi, mahusiano ya mke ni yale yale, ni yale yale, kwa sababu ngwambie kitu kimoja hivi hapana, hivi unaamini kwamba kuna mahusiano ya mapenzi yana nguvu, ya wachumba yana nguvu kuliko mahusiano ya ndoa?
Lakini so hamna, sio yale yale. Uhusiano wa mke na mume una uzito fulani.
Siku ile mkishapendana
Watu wameoana lakini hawana uhusiano wao, hauna nguvu.
Lakini pia kwa sisi
ndoa ni
Taratibu.
tunavyoamini ndoa ndo ina sisi ni
kwenye labda kwenye masuala ya nguvu.
Ndoa ni
vijana.
Yes.
Pia kwenye masimu yetu, kwenye mitandao ya kijamii tunafuatiliwa na watu wengi, especially watu wazima wanatuangalia.
makaratasi tu, watu wanaoana.
Hivi leo kwa mfano labda seme watu wengi sasa hivi tumewahaidi wale tunaona kwenye familia labda huyu mbea mbea huyu.
Mvimbele mbele.
Ehe. Sema sasa hujawahaidi, afu umeacha vile unamposti leo, unamposti huyu, unaposti posti, upo in love. Unajua mtu akiwa in love ukiona status zake unajua.
Unaambia huyu kapendwa.
Unajua huyu
Huyu ana furaha.
Haya, umeachana na mtu wako, unaanza vijembe vile vya status sisi na hivi.
Si ndio unakomaa?
Mtu ambaye labda maybe mnaheshimiana, yani hivyo mnaheshimiana si hivi na hivi, anaona. Ukaachana na wewe bwana wako, si bwana wako, si girlfriend wako, haya, ukapata mwingine. Hivyo hivyo mwendo ni huo, unadhani jamii inakuchukuliaje?
Sio jamii. Wale watu hiyo familia, watu ambao wana views zangu inabidi wajue kwamba mimi ni kijana, ni mwanamume, ni rijali au ni mbinti, nimekamilika, lazima niingie kwenye mahusiano.
Watu wale wanao view status yako wanakuangaliaje? Kwa hiyo ukiwa kijana ndo uingie kwenye mahusiano.
No, lazima niingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo nikiingia mahusiano kama nimependana na mtu, tunapostiana, tuko na furaha, hiyo ni kitu cha kawaida. Kugombana pia ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kuanza kuonyesha ile furaha ni hisia tu, binadamu anamuumba na hizo hisia na furaha.
Sasa ndo tujaribu tukumbuke teknolojia haisahau.
Utaona zile hisia. Na nikija kupitia magumu kama tumeachana, lazima pia nitoe zile hisia za kuumizwa kwamba yeye imekuwa hivi na hivi. Ndio kukomaa huko unakuwa gwiji. Sasa utakuwaje gwiji kama huachi, upendi, upendwi?
Teknolojia haisahau ndugu zanguni.
Hata kama yani kuishi kwa kuogopa.
Wewe posti posti posti. Mwisho wa siku, sio kuishi kwa kuogopa. Muda mwingine inabidi uishi kwa kulinda mipaka yako. Mfano mwisho wa siku wewe umekuwa hivyo, umekuwa kuna zile lifestyle fulani hivi unaishi. Ukishafika age fulani hivi unasema huku kumbe nilikuwa sio, ngoja nielekee huku. Si unaelewa? Labda sema kwenye mambo haya ya serikali, maana watu wengi ndio wanaaibikaga huko. Umechaguliwa. Kwanza huyo DC mwenyewe huyo anapenda wanawake huyo. Hebu oneni kwanza mwanzo alivyokuwa anafanya. Oneni sijui hivi na hivi, sijui hivi na hivi. Kwa wewe hiyo inakuwekea picha mbaya kwa sababu kama tunavyojua, nisikize mzee, kama tunavyojua vijana wa sasa hivi kustiki kwenye relationship moja, yani ni ngumu ngumu ngumu.
Hivi no. Listen. Listen kwa kitu moja. Okay.
Yani umkute mtu labda anayejitambua sana.
Kwa hiyo una mpango kwa DC.
Of course. Na mpaka kuwa Mama Samia.
Sasa hiyo ndio shida. No. Sasa hiyo ndio shida. Unajua kitu kimoja ambacho tunafeli sisi.
Sometimes unaweza usipange, lakini ni vitu ambavyo vinatokea automatically.
No, listen to me. Sio usipange. Sisi no. Hakuna kitu kinachotokea tu automatically ukiona mtu kateuliwa.
Vinatokea.
No. Ukiona mtu kateuliwa, hatuwezi kuko nyumbani kwenu tukufuate tu. Ukiona mtu anateuliwa, it means huyo kama ni kada wa Chadema, alikuwa kada wa Chadema kuanzia chini, kama kada
Mimi naweza nikajiunga na chama, lakini yes, nafuatilia mambo ya chama.
kufuati ukishafuati kuna mwanachama tu. Kuna mwanachama tu na mwanachama mwenye mikakati ya kuwa fulani anajiposition huko.
Mwingine anapenda tu siasa kama mimi napenda tu siasa.
Sasa kupenda, hauwezi kupenda tu siasa, yani huwezi kutupenda tu siasa from nowhere. Yani hayo ndio maana hatufanikiwi. Yani uko hapa unafanya udaktari, unafanya biashara, lakini akili zako zote ziko kwenye teuzi. Ndio akili zako ziko kwenye teuzi.
Kumbe ndo mnafikiria.
No, ndio maana mtu anajiweka weka tu kwamba sije nikafanya hivi. Jichague, unataka kuwa nani? Mimi nataka kuwa mtangazaji. Ishi huko, unataka kuwa nani? Msanii. Basi ishi kisanii. Na ndio maana sisi hatufanikiwi kwa sababu gani? Mtu ni msanii, lakini akili yake yote yuko kwenye UDC. Kwa hata maisha ya kisanii hawezi kuyaishi kwa sababu anaogopa kesho atatolewa UDC. Na mwisho wa siku unakuta wasanii huja perform vizuri, UDC pia hupewi. Mnakaa tu mnaanza kung'ang'aa macho. Jamani, tujitafute tunataka wapi? Wapi tunataka ili uishi, kwa sababu kile ambacho unakifanya lazima uishi. Kila kitu kina namna yake. Yaani huwezi kuwa msanii mwigizaji ukaishi kama mwanasiasa, utafeli tu kwenye usanii. Huwezi kuwa labda unataka kuwa shehe ukaanza kuishi kama padri. Huwezi kuwa mwandishi wa habari uanze kuishi kama mwanasiasa anayesubiri kuteuliwa kuwa katibu mwenezi. Huwezi. Kwa sababu gani? Habari inataka umbea. Wewe uende ukamsinichi fulani umhoji nini? Huwezi.
Nitaonekanaje hapa kesho na kesho kutwa hapo kwenye uenezi itakuwaje? Kwa sababu huko huko unatumia sanaa kutaka kupata unachokitaka. Kwenye siasa, kwenye sanaa kama umejiegesha ile unataka kule. Kama unataka kwenye siasa, ingia moja kwa moja. Chukua kadi yako, kuwa kada kwenye mikutano, nenda kwenye nini, lelewa huko. Kuna umoja wa vijana pale, huko Chadema, huko CCM, huko UV, huko wapi NCR, huko ICT, ukajiposition huko ili upewe. Kwa hiyo kutaka vitu vya mbeleni ambavyo huko upo.
Hiyo pia tunaita ni self respect.
Ndio maana nasemaje?
Yaani sioni kama kuna umuhimu.
Yani no, kwa sababu mimi yani ninachotaka kuzungumza hapa ni hiyo point yako kusema maybe baadaye utakuwa mtu fulani kwa nini. No. Na ndio maana mtu mwingine eti ndio maana ukuta jeshini uruhusiwi kuchora tattoo. Lakini ushajiweka ni msanii. Huwezi kuogopa kuchora tattoo. Huwezi kujikuta kufikiria kwamba tena utakuwa mwanajeshi. Lakini unakuta mtu yuko mtaani, mzee, anajilimit ikitokea kazi, ikitokea. Kwa hiyo unajikuta kumbe huyu ni mzururaji hana hata kazi. Anatafuta ni ile sasa kazi ikitokea tu abuba, eti ndio uende. Kwanza kazi za hivyo hazitokeagi mpaka uwe labda majaliwa ule uanze kuokoa watu, baadaye uambiwe bwana kawe sasa kwenye jeshi hilo huko. Ndio maana hapo kumbe ikishatoka order kama vile ya mkuu, ile ni zawadi, special order. Kwa hata kama umejichora obviously utafanyaje? Utaenda tu kwa sababu wewe una kitu maalum unafanyaje kinachokupeleka. Unakuta bado ulikuwa mchezaji wa mpira, ulikuwa masumbu, ulikuwa nini, jeshi litakupenda ukaenda kule. Kwa hiyo kuna vitu unajua kwa sababu huyu mtu tumemtoa kwenye karia hii. Kwenye karia hii lazima kuna 1 2 3 4 5. Wakijiridhisha watakupokea tu. Hatufanikiwi kwa sababu tunataka kuwa watu wengine, huku tayari tuko tunapigania vitu vingine. Kwa hiyo unakuta kitu hiki kina vitu ambavyo kinavitaka ili uperform well. Huwezi kuvifanya kwa sababu unaona ukifanya ni makosa. Na ndio maana hatufanikiwi. Na hizi ni tamaa. Kwa nini wewe ni mtangazaji unataka kuwa DC? Kwa nini wewe No.
Kwani kuna ubaya jamani?
Kwa nini wewe ni mwandishi? Yaani hapo ndio maana hatuperform kwenye vitu tunavyofanya kwa sababu tunataka kuwa watu wengine na wakati tuko ni tamaa tu. Ushamuona mtu fulani kule kateuliwa na mimi kesho niko ni tamaa.
Sio tamaa. Sio tamaa. Ni passion, sio tamaa.
Kama hakuna no. Sasa kama unataka kuwa vile.
Okay, fine, turudi kwenye mada.
No.
Maana watu huko tunakwenda ni mbali.
No, sio kama ni mbali. Umeshtua. Kumbe kuna ndio maana kuna vitu vingine uzungumzi hapa.
Jamani.
Watu mna target zenu, eh?
Watu wasije, mimi nina target zangu, watu nisije nikazungumza kitu watu wakanikoti vibaya.
Tuambiane. Una target zako kwamba sasa hivyo ngome.
Si unaelewa? Sije nikaonyesha tabia ambazo sio watu wakanitafsiri vibaya.
Na ndio maana unaambia, ndio maana Waswahili wamesema mtaka yote hukosa yote. Yaani mtaka mawili kwa pamoja hukosa yote.
Mimi sitaki yote.
Kama unataka
Ndio maana nimejiwekea time hii nafanya kitu fulani, ikifika muda fulani naingia kwenye kitu fulani nafanya. Kwa hizo ni mipango tu ya maisha ya mtu.
sasa wakati unafanya kile kitu ambacho kwa time unafanya, basi fanya kwa 100%. Kitu huwezi kufanya kitu, huwezi kutaka kusoma science afu uko na manosi ya naniliu ya biashara, utafeli tu. Kama unataka kusoma science lazima material ya science ndio usome pale. Kwa hiyo kama unataka upresenter au unataka usanii au unataka uandishi wa habari au unataka kufanya biashara, lazima uende na naniliu na vitu ambavyo biashara inataka. Biashara inataka uwe mtu wa watu, uzungumze na watu sana kaulini. Lakini sasa unachotaka mbeleni kinataka uwe cool. Kwa kwenye biashara unaanza kuwa cool, nani atakununuza hivi vitu vyako? Utafeli mwisho wa siku tena unaenda huko tena unafeli.
Okay. Turudi kwenye mada jamani.
Hapo umenielewa lakini.
Okay, nimekupata bwana Karata.
Sasa mwisho wa siku binti yenu hapa wa usichokijua utakijua amesema amenipata, lakini yote haya jamani tunayapata kwenye peji yetu ya YouTube. Show inakuwepo pale kwa urefu na upana, na kuna namba hapo chini zinapita za maoni, ushauri, alafu pia Instagram, X huko ndugu yangu anikumbusha hapa, mimi nikajua ni Twitter, kumbe mambo yashabadilika.
Yeah.
Mimi sio mtu wa mitandao, ni kijana ambaye ni kanisani, ni nyumbani, ni kazini, sio mtu wa mitandaoni kabisa. Watu wa mitandaoni mtawaona. Kwa hiyo TikTok pia hapo ni QTV Tanzania.
Tanzania.
Peji yangu binafsi Instagram utanikuta pale karata.05. Ukija pale utanikuta.
Hiyo 05 ya nini?
Ile 05 ina maana kubwa sana. Siku moja nitakuja nitakuelezea kwa upana sana. Ndugu yangu naye Instagram ana peji yake.
Bwana, Instagram unanipata natumia miss_chiku_, ndo hapo unakutana na unyama wote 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 unakuta pale.
Jamani, jina alihusiani na yeye.
Kwanza tumalizie.
Jina alihusiani naye, maana yake Miss, jina alihusiani naye.
Miss, kwani Miss wewe unaitafsiri vipi?
Chukua jina tu. Chukua jina tu. Chukueni jina tu, mambo ya Okay.
Miss yani is like madam. Yes. Tumalizie kwanza.
I get you.
Wewe umesema kumposti mpenzi wako sio shida.
Ni kitu kizuri.
Unamposti?
Mimi sina mpenzi.
Upo single.
Niko single.
Kwani kijana handsome uko single hivi?
Alafu mimi sio handsome.
Wewe ni nani?
Mimi ni karata.
Kijana mtanashati. Alafu unakuwaje single?
Mimi sio mtana. Yaani niko single kwa sababu
Alafu mbona hujaniambia siku zote? Mimi si ningekufanyia Da.
ungenifanyia nini?
Au muda bado.
Ah, no, I'm single. Yaani kuwa single ni kwamba, au niseme hivi tu, sijajaliwa. Labda tuliweke hivyo.
Hujajaliwa but you ready to mingle.
Yey, kama mtu akitokea tukapendana, I'm ready to.
Kwa hiyo nikutafutie.
Fanye hivyo, kutafutiana tena inakuwa kipengele.
Basi nikusogezee.
Yaani unisogezeje?
Yaani nikusogezee tu kama mtu nikalete kwako. So nikutafutie niseme kama huyu shui.
Yaani kama yani kama yani ile jambo litakuwa jambo la heri, ila tu awe mcha Mungu kama mimi, mtu wa kanisani, mtu wa maombi sana, sio mtu wa klabu, vitu kama hivyo.
Eh bwana, sikuwahi kujua kama jirani yangu yuko single, leo ndo unaopata ubuyu hapa. Kwa hiyo wote, wadau wote, wadada wote, mabeautiful wote, namba hizi hapo.
Yes.
We ukitaka tu. Ukitaka tu. Mimi hapa napokea simu, unampata kijana wangu yuko pembeni yangu hapa, hana baya. Yaani ni mtu wa makanisani, mtu wa gospel sana.
Ndio. Sana.
Msichukulie poa. Eh bwana, hii ni Usichokijua Utakijua ya QTV Tanzania.
Yeah.
Upo na mimi Chiku, ukiniita Golden Girl utakuwa unyama sana sana sana.
Yeah.
Leo humu ndani bwana tumekuletea vitu hivyo, na wewe nenda kaongezee vitu vyako pale kwenye comment section pale, utoe maoni yako, unaonaje, ni vizuri kumposti au ni just to make it private and whatever.
Yeah. Yes.
Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana maamuzi yake, kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana kila kitu chake.
Yes. Yes. Nyuma ya kamera kule kuna director Genius akisaidiwa na ndugu yetu
Oh yeah. Yes, Director Genius. Akisaidiwa na Director Mawezo ambaye ni director wetu wa siku nyingi.
Yes. Yeah.
Yes.
Director mkongwe, ana vitu vingi sana. Tuko na kijana wetu pia hapa ofisini ambaye Mungu amjalie sana.
Yeah. Yeah.
Asanteni sana.